Wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya WAMAMBE wamekanusha tuhuma za kukwamisha juhudi za mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu kama ambavyo zinaelezwa na wadau mbalimbali wakiwemo baadhi ya madiwani wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya WAMAMBE Mwaiseje Polisya amesema sio kweli kwamba wanakwamisha juhudi za mbunge huyo kwa kuwa wamekuwa wakishirikiana naye kwa ukaribu tangu alipochaguliwa kuwa mbunge, naibu spika wa bunge na hatimaye kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Moja, mbunge ni mtoto wetu tunayempenda sana na kumuunga mkono. Pili, tunashirikiana naye hususan kumpelekea masuala ya kufanyia kazi. Kwa mfano, baada ya kuchaguliwa tarehe 12 Januari 2021 tulikutana naye na kufanya yafuatayo. Moja, tulimpongeza kwa kuchaguliwa kwake kuwa mbunge wa Mbeya mjini. Mbili, tulimpongeza kwa kuchaguliwa kwake kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, tulimwomba afanye kazi na sisi ya kuelekeza mkoa wa Mbeya katika maendeleo sahihi na stahiki. Nne, tulimwomba yeye awe kiungo kati yetu na wabunge wa majimbo yote ya mkoa wa Mbeya. Tano, tuliainisha yale ambayo yanafaa kuwa vipaumbele kuelekea mwaka 2025 kuwa ni haya yafuatayo. A, ujenzi wa madarasa na uanzishaji wa vidato vya 5 na 6 katika shule za sekondari 7 jijini Mbeya ambazo ni Uyole, Ilomba, Lioto, Iwambi, Nsoho, Itiji na Iduda. C, ufuatiliaji wa mpango kabambe wa jiji la Mbeya. D, uanzishaji wa wilaya mbili katika jiji la Mbeya. E, utekelezaji wa mradi wa maji kutoka mto Kiwira kuja jijini Mbeya.
Nao baadhi ya wajumbe wa WAMAMBE wakizungumza kwenye mkutano huo na waandishi wa habari wamesema lengo lao sio kukwamisha maendeleo bali ni kuhakikisha fedha inayotolewa na serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali inatumika ipasavyo, ila wanapohoji kuhusu kushirikishwa inaonekana wanakwamisha maendeleo wakati suala hilo lipo kwa mujibu wa sheria.
Tulipotoka tu kwenye kikao kile tulichowaita waandishi wa habari safari ile, nikakutana na kiongozi mmoja wa kata yangu, na akanidaka tena, tuko njiani, akanidaka njiani, oh, nimekuona kwenye WhatsApp, nyinyi mnapinga kwamba sisi hatuonyeshi, sijui hatuitishi wananchi, hatushirikishi. Na ikawa bahati kwamba nakwenda kwenye kikao, ameita wananchi wa kata yake pale. Sasa yanayokwenda kuzungumzwa, labda nilitafasiri kwamba hilo aliyokwenda kulizungumza ambalo wao wanadai kwamba wanashirikisha wananchi, wakiitisha mikutano ya namna hiyo, basi wao wanadai kwamba mama ametuletea bilioni 5, tutaanza kujenga shule pale. Kwa hiyo tupige makofi kwa mama. Wanapiga makofi kwa hapa. Tayari wote, huo ndio ushirikishaji wanaodai wao kwamba wanashirikisha wananchi, lakini kumbe wanaita vikao na kusifiana pale kwamba huyu labda nani wetu ndio jembe letu hapa, kwa vile amewatangazia kwamba bilioni 3 zinakuja kwa ajili ya kuongeza barabara pale. Kwa hiyo hilo wanalichukulia kama ndio ushirikishaji wenyewe, lakini sisi tunachokidai sio hicho.
Mbeya hatutasita kuipiga kelele, tutapiga kelele kwa kadiri ya uwezo wetu. Kama wao wana nguvu na uwezo wao, watumie nguvu zao, na sisi tutatumia uwezo wetu tuliokuwa nao. Tuna njia nyingi za kuweza kufanya. Basi wakafikiri kwamba wao wana uwezo, lakini na sisi tuna uwezo wetu. Njia zetu ambazo tunazozitumia tunazifahamu, sisi tutazitumia. Kwa hiyo mimi nashukuru waandishi wa habari, siwezi kukiuka zaidi ya kiongozi aliweza kuzungumza. Then niwatakia kila la heri, taarifa zenu mzitoe, msiogope, mimi waandishi wa habari, msiogope kuzitoa taarifa.
Toeni jinsi ili wasikie, maybe Mbeya itaokoka. Mbeya haiwezi kuokoka bila kupiga kelele. Tumepigwa sana. Angalia hata barabara, mfano barabara hii hapa haina mpita njia, imetengenezwa kila sasa, karibuni itaanza kuwa na mashine, lakini haina muda mrefu. Sasa kila wakati tutakuwa tunatengeneza barabara zinazochakachuliwa, eh? Tutaishi mpaka wapi? Sasa watoto wetu watakuwa watatulani sisi wazee.
Kwa hiyo huyu anayetuhumu yeye ni nani? Sisi ndio wenye Mbeya, tunataka Mbeya isonge mbele. Kama mnakumbuka WAMAMBE, tulipokwenda kumwona mkurugenzi Kasusura kwa mara ya kwanza, mkurugenzi ilikuwa mwaka 2020, mkurugenzi wa jiji 2020, naye alikuwa na wasiwasi na sisi, lakini alipoturuhusu tukamkabidhi makabrasha yetu, alisoma hakuamini, akatazama, akatuuliza swali, mlikuwa wapi ninyi wazee?
Mkurugenzi wa jiji.
Niwatukane kidogo? Akasema sawa. Akasema ninyi ni wapumbavu. Wazee tuliambiwa ni wapumbavu. Mbeya inaharibika, wageni wanaiharibu Mbeya, wanakuja wanaharibu Mbeya, ninyi mupo wenye Mbeya mnafanya nini? Tukamwambia ndio maana tumeamka sasa, tunataka Mbeya irudi hadhi yake. Kwa hiyo tunapofanya haya wasituelewe kwamba labda sisi ni wapinzani. Mimi hapa ni kada wa chama, kuna makada wa vyama mbalimbali wamekaa humu, sisi ni makabila mbalimbali, hatuwezi kukubali kuibomoa Mbeya sisi. Kwa hiyo watuelewe kwamba sisi tuna lengo moja la kumsaidia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Siku za hivi karibuni yamezuka mabishano kupitia vyombo vya habari kati ya WAMAMBE na meya wa jiji la Mbeya akishirikiana na baadhi ya madiwani wa jiji la Mbeya na machifu ambao kwa nyakati tofauti wameeleza kuwa WAMAMBE sio wazalendo, na hii ni baada ya WAMAMBE kuzungumza na wanahabari juu ya wasiwasi wao kuhusu utekelezaji duni wa miradi ya maendeleo kutokana na serikali kukwepa kuwashirikisha wadau muhimu kabla ya kutekeleza miradi hiyo. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Anthony Komba.